Sema kwa watu wa, nafikiri tuko Kakombe huku. Asante sana. Ni mara ya kwanza nafika huku kwa Kibarabara. Mara ya mwisho nilikuwa huku kwa Salongo makaburini. Wakati nilikuwa kufanya Salongo siku moja ya Jumamosi, nilifanya Salongo hapa pamoja na machifkata wa maeneo mbalimbali, tukasafisha makaburi. Lakini ninaona kwamba makaburi tena yanaanza kuchafuka. Ningewaomba tena mara moja mfanye salongo katika yale makaburi. Jambo ambalo nataka kusema ni kwamba maeneo haya yote kuna vijana ambao wanajikita katika mambo ya kuweza kuchukua watu wengine na kuwapeleka porini na kuwafanya biashara. Hao watu wametokea katika plan, ni vijana wetu, lakini makazi yao, yani maeneo yao ya kuishi ni hapa kwa Kibarabara mpaka wanaenda Kiyaya. Na hawa watu huenda mnawafahamu, lakini watu wanawoga wa kutaja hawa watoto, wakiwa watoto wetu, kaka zetu, wajomba zetu, binamu zetu. Na kila siku utasikia hata saa 8, saa 7 za usiku napigiwa simu, tumeingiliwa, wamefungua kwa mawe, tumekatwa mipanga. Sasa uniambie kwenye mwanajeshi ama polisi atatokea, hata afike itakuwa ni nyuma mno, kwa maana wanafanya kazi yao kwa haraka, wanatisha kwa haraka, wanakata vidole, wanakata kichwani ili uogope ulete pesa. Lakini silaha kubwa na ulinzi mkubwa ni raia wenyewe. Raia asipochukua usalama wake mikononi mwake kwa kuwataja wale wote ambao wanasababisha usalama mdogo, ni hapo tunapata hasara. Na woga tukiuweka mpaka lini? Mpaka tuje tupate usalama wetu. Wale wote ambao wako maporini ambao ni vijana wetu, muwaambie ya kwamba washuke waje nyumbani, kwa kuwa mipango ambayo ipo ya serikali hawataweza kukabiliana nayo. Hawataweza kukabiliana nayo kwa sababu rais wa nchi amesema afadhali yeye kufa kulikoni vita tena kuendelea mashariki mwa Kongo. Sasa wakati rais ameapa hivyo, si jambo rahisi. Kumbe watoto wetu walienda kwa ajili ya kutuchunga, lakini sasa leo inakuwa ni kutuchukua hapa kwenda Shera, kwenda Katonyera, na mara ukiwa na macho mekundu unageuzwa kwamba uko mchawi. Sasa nafikiri macho yanaendana na miaka. Macho ya mtoto mchanga yako meupe, unavyoendelea kupanda na macho yanaendelea kuwa yanageuka. Sasa nani siye mchawi na nani aliye mchawi? Na mara nyingine watu wengi hufa kwa kuzaniwa tu kwamba ni wachawi, na wakati mwingine sio wachawi. Kuna hisi kuhisia, kobadeta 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 kobadeta. Na mara uko katika kilio, wenzako wako na kushota kidole, ye ule pale, ye ule pale, na wakati haujui hata dawa ya kuinamisha mtoto, na mwisho utapigwa risasi kwa dhambi za mawazo. Kumbe wapendwa wa baba na wa mama, tuache hayo mauaji kama hayo, tujaribu kujiweka kwa Mungu. Kila mtu ana mwanzo na ana mwisho wake. Na mara nyingine watu wanaambia, kwa nini pastor kila fasi upo kilioni, uko kilioni? Nasema hata mimi ningekuwa meya wa jiji, manake nimezuia kifo. Siku na siku moja na mimi nitapelekwa mzega mzega Mtu na afya yake unaenda kupelekwa kaburini. Basi na maandiko yanasema aliye na akili hapashi kwenda mnyumba za sombe, anapaswa kwenda katika nyumba za matanga, maana hapo ndipo palipo mwisho wa kila mwanadamu.